Chumbani wawili ukipika madikodiko.
Naitikali totoro tusake watoto kama changamoto tushazipaga kisogo. Jishaue nami nijishaue, ni kwa penzi lako mama nijishaue mama, jishaue nami nijishaue, ni kwa penzi lako mama nijibedue mama.
Moyo wangu panado, unaniponya nikiugua. Moyo wangu panado.
Yaani leo nitawafungaje?
Unajiweza?
Wewe vipi mwenzetu? Mbona chungule kate za mwenzio?
Ah, Kidola, kodi za mchezo hizi, si amezubaa, acha kimlambe.
Tucheze. Nilianza kumpa karata acheze. Mama kurudisha mchezo ndugu yangu.
Hiyo. Na jamani, taratibu, maana naona nakuja kwa spidi. Hiyo hapo. Hey, usikae hapo. Njoo ukae huko.
We vipi?
Madam Keisha cheza. Madam Keisha cheza. Ah, bro. Usikombe. Sio magimbi hayo. Kula taratibu. Oa, mimi na taratibu. Sio maji ya kunywa hayo. Hiyo ni wine. Ndio hapo. Hizo hapo. 5.
Yaani uzaisha ananitafuta ubaya. Siwezi jali undugu wetu kwa hili. Walai tena.
Madam Kidola, cheza bwana. Usitaki kututoa kwenye mudi ya mchezo.
Chezeni, mnasubiri nini?
Hiyo hapo. Kunywa tano, kunywa tano hapo.
Yaani nikimuonyesha Bushiri huu ujumbe anaweza kutia amri. Ni bora niufute ili asiuone kabisa.
Madam, mbona uchezi? Unatutoa kwenye mudi bwana. Hey. Nenda kacheki getini huko basi. Au unataka mpaka uambiwe? Ujue wajibu wako au sio? Chap chap basi. Ah. My man.
Hey, changamka basi. Lugha lugha huo uache huko. Taratibu mlango huo.
Mlivyomaliza kucheza hata sijaelewa. Naomba tucheze tena.
Kinachokufanya usielewe ni kitu gani?
Mbona mchezi jamani? Vipi? Wewe cheza.
Sawa. Za kichwa.
Kula mbili hapo za faster faster.
Kwani nyinyi mbona mnacheza wenyewe vipi?
Si Tony aliniachia mimi hapo.
Toa karata yako dada.
Mimi. Cheza uniachie.
Wewe vipi?
Hiyo hapo.
Gusa zile mbili.
Dada. Sawa. Chezeni, simlambishe nyinyi.
Tony maliza.
Oh, Tony, sijui nini. Ngoja niwaonyeshe kazi. Shughuli mnayo leo.
Jamani. Ngoja kwanza niwabadilishie mchezo nyinyi.
Mimi mambo siyapendi bwana.
Nini? Wewe cheza.
Nitaacha.
Kama una lamba. Yaani kama una lamba.
Wapi? Twende hapo jembe. Hiyo hapo.
Alafu ngoja kwanza. Hivi unajua toka Bushiri atoke nje ni kitambo sana.
Ushaanza.
Na hajarudi mpaka sasa hivi na sisikii geti likifunguliwa. Embo nipishe nikamwangalia.
Acha. Hey. Nilijua tu. Hebu ngoja nikamcheki.
Bushiri! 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 Bushiri!
Madam. Madam.
Bushiri! Bushiri!
Madam. Mbona unajipa mawazo ya bure? Kwani mtu mwenyewe ana umuhimu gani sana kwetu?
Kelele wewe. Kaisha. Bushiri wangu jamani.
Lakini madam, inawezekana mtu mwenyewe ndo kaacha kazi kaondoka. Kwa hiyo wala usijichoshe kulia sana. Mtu mwenyewe kwanza alikuwa ni muonekano wake kama jambazi jambazi fulani, lakini twende bwana kupumzika.
Hebu niache wewe.
Kesho twende tukaendelee na mchezo. Ila madam, utakapochoka kumuita uniite nikusaidie basi, eh? Bushiri!
Ina maana Zarishi ndio aliyehusika kwenye kifo cha mpenzi wako?
Sitaki kuamini hilo. Ila ninachoamini mimi, Zarish naye atapitia maumivu yale yale kama niliyopitia mimi.
Ina maana unataka kumuua Karama?
Sina maana hiyo. Ila ninachotaka mimi, Karama asiwe karibu na Zarish.
Kisasi, kisasi bubu, kisasi, kisasi bubu, kisasi, oi, kisasi bubu, kisasi, kimebeba mengi.
Mzee vipi? Umeniita lakini naona uko kimya. Sielewi una maana gani?
Je, nakosa pa kuanzia. Nimekuwa misili ya kuku aliyomwagiwa maji kipindi cha mvua.
Una maana gani kuniambia hivyo?
Maisha yangu yameingia doa. Na sijui doa hili nitalifuta kwa mfumo gani.
Najua bado sikuelewi, unazunguka sana, yani unazunguka sana mzee wangu.
Kama nilivyokuambia je, sijui wapi nianzie. Ila usiku wa jana umeharibu kila kitu. Unatambua wazi. Siku ya jana nilitoka na yule mwanamke.
Mwanamke gani hasa ambao wewe unamzungumzia?
Ni mwanamke gani mwingine ambaye nitakayemzungumzia zaidi ya Zarishi? Unatambua wazi siku ya jana mimi nimetoka na Zarishi pale nyumbani. Sasa unaponiuliza mwanamke gani mwingine? Je, huwezi amini. Siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwangu. Nilienjoy na alijua kunifurahisha. Lakini kwa bahati mbaya nzuri, Zarishi aliingia kwenye maji akawa anaogelea. Kwa bahati mbaya niliona mikono yake kitapatapa, misili ya mtu anahitaji msaada. Je, nimepambana kadri ya uwezo wangu wote. Sikuweza kumsaidia.
Hivi unausikia kabisa ujinga wako unaozungumza? Na kuuliza, unausikia ujinga wako unaozungumza? Unajua wewe mwanangu, ungekuwa msanii mzuri sana. Kwa sababu mimi ninachokiamini, wewe umeniita hapa ili uweze kunitambia kile ambacho kimetokea hiyo siku ya jana. Unipe sherehe mlizosherehekea wewe usiku wa jana. Jinsi mlivyoenjoy hilo penzi lenu nono kama paja.
Je, unadhani mimi nipo katika maigizo? Mimi nazungumzia utu wa mtu. Namzungumzia Zarishi. Je, Zarishi amefariki, hatupo naye. Mimi nipo katika maigizo. Je, sijui nifanye nini. Nahofia maisha yangu. Maana polisi wakija, wakihitaji shahidi, nitakamatwa kama mtuhumiwa namba 1. Na mimi sihitaji kufungwa je. Sihitaji. Nahitaji kuondoka katika hii nchi.
Yeah. Mapenzi gani kupeana likizo, oh, ni kama maigizo, inaniuma roho. Yeah, yeah. Nishasema, nishasema basi. Oh, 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 oh. Ah, kisasibu, kisasibu, kisasibu. Hey, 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 hey. Oh, oh, oh. Eh, ah. Leo utamwona na huyu, kesho Yule kisasi huu, hey, kutwa yuko bize na wengine. Oh, oh. Kisasi, kisasi bubu, kisasi, kisasi bubu, kisasi, oh, kisasi bubu, kisasi kimebeba mengi, majeraha, maumivu. Oh, yeah.